Utakuja kulia sana ewe Muislamu huko motoni, na wewe ulikuwa muasi duniani baada ya kuingizwa moto. Naudhu billahi min ghadabillah, semeni amin. Utakuja kulia, na hata kama ukilia machozi ya damu hayatakufaa kitu wakati unaomba utolewe motoni. Utaanza kuomba utolewe motoni na hakuna kutoka huko. Sasa hebu njooni ndugu zangu Waislamu, tuione siku ya Kiyama, tuone siku ya majuto, namna gani watu siku hiyo kufuatana amali walizozitanguliza wao wenyewe kwa ajili ya siku hiyo, Kiyama kitakuwa namna gani katika upande wa majuto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, ndugu zangu Waislamu, anasema katika Surat Maryam aya 39, wa andhirhum yawma alhasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna. Na waonye siku ya majuto. Siku ya nini? Siku ya nini? Na waonye siku ya majuto itapokatwa amri, amri zimeshakatwa, hukumu imeshatolewa, na wamo katika ghafla wala hawaamini. Watajuta makafiri, ndugu zangu Waislamu, kwa makao yao waliokuwa wameandaliwa na Allah kule peponi, ambayo wameyapoteza yale makazi wakayakabidhi waumini au Waislamu. Katika hadith ya Abdullah ibn Mas'ud anasema kwamba alikuwa anataja huyo Abdullah ibn Mas'ud siku ya Kiyama, akawa anasema falaisa min nafsin, hakuna nafsi yoyote hiyo siku ya Kiyama, illa wahiya tanzuru ila baitin fil janna wa baitin fil nar. Haitakuwa siku ya Kiyama nafsi yoyote ile ila itaona makazi yake, nyumba yake peponi na makazi yake motoni. Fayuqalu li sahibi an-nari, ataambiwa mtu wa motoni, hadha manziluka law ata'ata Allah. Yule kafiri yule fasiki yule anaonesha pahala pake peponi, anaambia unaona pale, angalia ghammi na huzni zitakuwa namna gani. Mtu tayari ameshahukumiwa kwenda motoni na anaambiwa ili aongezewe adhabu juu ya adhabu, anaambia unaona pale yale makazi yako peponi, unayaona? Asema naam, nayaona. Asema yale ni makazi yako kama duniani ungemtii Mola wako, lakini hauyapati hayo, wewe ni mtu wa motoni. Hapo anaanza kujuta na anaambiwa mtu wa peponi, wa yuqalu li sahibi aljanna, aliambiwa mtu aliyofuzu kuingia peponi, hadha manziluka, angalia makazi yako motoni, angalia makazi yako motoni, laula an manna Allahu alaik, kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako. Kwa hiyo lan yadkhula aljannata ahadukum bi'amali, hakuna atakayeingia peponi kwa amali zake. Ni fadhila na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimemvua mtu na moto wa Jahannam peponi akaingizwa. Nas'aluka Allahumma aljanna wa na'udhu bika min nar. Semeni amin, amin ya rabbal alamin. Na katika hadithi ya Aba Sa'id anasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia mashhad, scenario mpya katika scenario za majuto ya siku ya Kiyama. Yu'ta bil maut, umauti unaletwa siku hiyo, ala surat kabshin amlah, kwa sura ya kondoo alikuwa na rangi nyeusi na weupe, ngozi yake imepiga weupe na weusi. Wayuj'alu ala surin baina aljannati wan nar, anawekwa juu ya ukuta uliko baina ya pepo na jahannam. Fayunadihim munadin, anaita muhitaji, ya ahla aljanna wa ya ahla an-nar, enyi watu wa peponi wanaitwa, na enyi watu wa motoni, wote wanaitikia pale. Wanaanza kuinua vichwa vyao wasikie kuna nini huko, kuna habari gani mpya huko. Wanaanza kuona, wanaulizwa hapo, ataarifuna hadha, mnamjua huyu? Na wote wanajua, sema naam, innahu almaut, Aliyakiwa ni kondoo, lakini anasema naam, tunamjua, tunakijua hiki ni umauti, huu ni umauti huu. Sasa hapa ndugu zangu Waislamu, katika riwaya nyingine yunada ahla aljanna, wanaitwa watu wa peponi, hal taarifuna hadha? Na watu wa motoni vile vile wanaitwa hal taarifuna hadha? Kisha anachinjwa, fayudhbahu ala suri fayuqalu ya ahla aljanna khuludun bila maut wa ya ahla alnari khuludun bila maut. Watu wa motoni kwa ndugu zangu Waislamu, tunasoma kila siku, la yamutu fiha, hafi wala hawi hai, yupo baina ya la ilaha illa wala kufa, hafi kuwa katika uhai hayupo. Sasa umauti ndugu zangu Waislamu unachinjwa baina ya jahannam na pepo. Kisha watu wa peponi wanaambiwa, enyi watu wa peponi, kaeni katika starehe milele huko hamna kufa, kwa sababu watu wa peponi hawatakiwi kufa. Wakifa watapitwa na neema, hata kulala ile hawatakiwi walale. Wakisinzia. Sisi hapa duniani ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunalala? Kwa sababu tumechoka, si ndio? Unalala kwa sababu duniani hauchoki, utakia nini kulala? Peponi hauchoki, utakia nini kulala? Hamna kuchoka, hamna maudhi. Haya ni hapa hapa mitihani, kule starehe, raha, mustarehe milele. Na watu wa motoni, naudhu billahi minhum, hawatakiwi vile vile wakalala. Kwa nini? Wasipitwe na adhabu hata sekunde moja, wasipitwe na adhabu hata sekunde moja, adhabu za milele. Sasa enyi watu wa peponi, kaeni kwa stareheni milele, hakuna kufa. Na watu wa motoni, kaeni katika adhabu za milele, hakuna kifo. Sasa hapo ndugu zangu Waislamu, watu wa peponi wanazidi furaha na watu wa motoni wanazidi majuto na huzuni. Wa andhirhum yawmal hasra, na waonye na siku ya majuto. Ndiyo hii hasarat, majuto baada ya mengine, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana wengi wao katika hao wanaoishi pamoja na sisi leo duniani watakuja siku ya Kiyama kwa amali zao chafu hizi. Hawa ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Ramadhani mpaka Ramadhani, hawajui sala ila sala ya maiti. Kwa sababu kuna mtihani leo ndugu zangu Waislamu, katika vilio vyetu, katika maseble ya misikiti utashangaa. Anakuja mtu katika watu wasiosali, yupo ndani ya seble, amekaa pamoja na watu wanaotoa pole za kilio. Ikiadhiniwa tu, baada ya kwenda kusali na wasalina, anatoka nje kuvuta sigara mpaka wamalize, kisha anarudi na maharufu yake. Yupo ndani ya msikiti, tungesema yuko baa au sijui yupo wapi labda, lakini ndani ya msikiti anatoka kidogo hadi wasalihina warudi. Uislamu, Muislamu bila Uislamu. Hawa watu wana matumaini kwamba siku ya Kiyama watapata mema, ndio maana watashtukizwa na watalia, hata kama watalia machozi ya damu hayatofaa chochote. Kwa nini? Wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, yatawadhihirikia siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu wasiokuwa wanayetegemea kabisa. Walikuwa wao hawasali, wanategemea pepo bila sala. Walikuwa na mali wakazibakhilia kwa mali zao, wakategemea pepo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badala ya kuwadhihirikia watu pepo, wabada lahum sayyiati ma kasabu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, na yatawadhihirikia mabaya waliokuwa wakiyachuma. Badala ya pepo sasa mabaya yanadhihirika, riba zao, wizi wao, utapeli wao, uchafu wao, sasa leo unaletwa pale.